Nataka nisikilize kutoka kwenu, na moja ya jambo nataka kulisikia kutoka kwenu, maana viongozi wote hawajasema, ni swala la pembejeo. Hili nataka nilisikie kutoka kwa wananchi.
Hoja ya pembejeo bado sisi tuna tatizo katika kijiji cha Mtegu. Imeletwa pembejeo ya kwanza, ile pembejeo ilikuwa chache, lakini kwa uhaba wa wakulima tuligawana, aliyopata robo nusu tunasema alhamdulillah. Lakini juzi imeletwa pembejeo nyingine ikafikia kwenye uongozi wa kata Madangwa, hiyo mifuko inasemekana kuna salfa imekuja mifuko 420 au 40 hivi, lakini katika kata ya Sudi kuna vijiji vinne kwenye kugawanya mifuko 420, kijiji cha Mtegu kinapewa mifuko 65 wakati kuna wakulima karibu 300. Sasa kama ililetwa hiyo salfa kwa mfumo wa kugawana, kwa nini wasigawana angalau 100 100 kwenye vijiji vinne, angalau sisi tukajikuta kidogo alhamdulillah mifuko 60. Wakulima tulikwenda kwenye kata ya Madangwa, tulikataa hiyo salfa.
Kwa kikubwa Mheshimiwa Mbunge ni kwamba tuna shida ya pembejeo. Pembejeo zinazoletwa ni chache, hazitoshi. Lile lilozungumza la ugomvi ni kweli, ugomvi upo, ugomvi haukuwepo hapa tu Mtegu. Hata huko Sudi tulikopeleka mifuko 110 kwa wakulima 440 wamepigana. Kilimani tulikopeleka mifuko 115 kwa wakulima 448 wamepigana. Madangwa mwenyekiti wa kijiji yupo shahidi, tumewapa mifuko 150 kwa wakulima 625 wamepigana. Hata sisi tuna mashaka, tunamwatembea tutapigwa.
Hebu ngoja. Sasa
Halo mkuu.
mkurugenzi,
Naam mheshimiwa.
niko habari ya asubuhi kwanza.
Salama mkuu.
Niko kijiji cha Mtegu na hapa nimeweka loudspeaker. Mtegu ni kijiji cha mwisho kinapakana na Mtwara.
Ndiyo mkuu.
Kuna ugomvi mkubwa hapa wa salfa iliyoletwa
Ndiyo mkuu.
kwenye kata hii. Ililetwa mifuko 440
Ndiyo.
kwenye kijiji hichi cha Mtegu peke yake ambacho kina wakulima 236, imeletwa mifuko 65,
Ndiyo. Aise.
ambayo maana yake ni kwamba mfuko mmoja labda wagawane watu wanne.
Haipasi kuwa hivyo.
Sasa haipaswi kuwa hivi, na wananchi hapa wameigomea hii mifuko, hawataki kuigawana kwa sababu inawaletea ugomvi.
Sawa, Mheshimiwa Waziri, inabidi niombe nitafute muda nikuongezee, niongeze hiyo mifuko.
Mifuko hapa ambayo imepungua ni 171.
Sawa mkuu, sawa. Ngoja nitafute mifuko tuwaongezee hiyo ya mifuko.
Ndio
Ni kijiji cha ni Mtegu.
Mtegu hapa mpakani kabisa na Mtwara, kijiji cha kwanza ukiwa unaanza Lindi.
Ndiyo. Sawa mheshimiwa, ngoja nafanya mpango, nitaongeza mifuko. Kwa hiyo niombe viongozi wa hicho kijiji, Mheshimiwa Waziri, wasigae kwanza hiyo mifuko mpaka niwaongezee salfa nyingine ambayo itatosheleza.
Ndio. Unaleta lini mifuko hiyo?
Baada ya hapo, baada ya kukata tu hapa simu, naanza logistics ya kuongea na watu wa pembejeo huko, afu niongee na watu wa Lindi Mwambao waniletee gari.
Mimi nitakuwepo jimboni kwa siku 4, kabla sijaondoka hiyo mifuko imefika Mtegu.
Sawa mheshimiwa.
Haya,
Haya haya.
kwa hiyo nilipokuja, na kama mnakumbuka, mimi nilikuja na pikipiki mara ya kwanza, nilikuwa namuuliza Diveta kakaangu, niambia kaka, mbona siku ya kwanza ilikuwa mbali sana? Maana tulikuja hapa sijui masaa mangapi, tukaja na pikipiki tukarudi, na wakati nilikuwa naumwa mkono na mimi nilikuwa naendesha mwenyewe. Yale mateso niliyoyapata, alafu njiani sehemu mahali fulani njiani tukapigwa na upupu. Kwa hiyo nikarudi na watu. Nikasema lazima tujenge barabara. Lakini sasa ndio hivyo, mitihani hapa na pale, lakini walau tumefanikiwa kuitoboa. Na baada ya kutoboa nimegundua hii barabara ni ya muhimu kuliko nilivyokuwa nadhani. Kwa sababu sio tu kwa Wanambuta, lakini na wenzetu huku tumefungua njia kwa ajili yao. Na kwa hiyo tumeongeza petroli kwenye ukuaji na upanukaji wa Mbuta yenyewe, lakini na ukanda huu mzima. Mimi kwa kweli sikujua kama ni ya muhimu namna hiyo, nilijua tunawaletea Wanambuta hapa. Kwa hiyo nawashukuru kwamba mlinisukuma, tumeitoboa. Sasa hii barabara tumeitoboa, inapitika, Lakini bado tunaendelea na ujenzi wake, haijaisha. Na haijaisha kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni yale makaravati yanayowekwa. Na juzi nilipokuja nilikuwa namuuliza Liveta, mbona hapa karavati hakuna? Ananiambia wataalamu wanasema hapa sio, hapa ndio, hapa sio, hapa ndio. Wasiwasi wangu ni kwamba makaravati yaliyowekwa yanaweza kuwa kidogo ukilinganisha na hali halisi. Lakini wataalamu wanasema mbunge, ngoja tuweke humu tulimoweka, alafu tuone mvua ikinyesha tuone hali ikoje. Nikawaambia muweke akiba, hii barabara marufuku kukatika, inatakiwa mvua inanyesha, jua linawaka, inapitika. Wakaniambia tutazingatia. Kwa hiyo shukrani za kwanza ziende kwa Rais Samia, maana ndiye aliyetenga na kuniletea shilingi milioni 500 tumeweka kwenye hii barabara, milioni 500. Nimeangalia zahanati yenu, tumetoka nayo mbali kidogo, lakini ilipofika sasa imefikia mahali pazuri. Niliambiwa mliletewa masharti, sijui viti 10, sijui meza 5, sijui ngapi. Nimewambia tupige pige hesabu, lakini meza na viti havitoi huduma. Tunaweza tukaanza kutoa huduma bila hivyo viti, wala ipatikane viti viwili vitatu wakae, kwa sababu madaktari tumepewa, lakini hawako 10. Kwa nini unataka viti 10? Tuanze hata na viwili, daktari na meza yake, si mradi amsikilize mgonjwa ampe dawa. Viti sijui nini, kabati, mambo mengi hayana maana. Nataka nikaongea na viongozi wa afya niwaambie waache ukiritimba ambao hauna sababu. Tunataka watu waanze kupewa huduma pale. Na nimeambiwa watu wa umeme walikuja wamefanya survey, wanasema ni nguzo 3. Nitakwenda nikazungumze nao ili tupeleke umeme, maji yavutwe pale yapandishwe juu. Lakini nataka kuwaomba viongozi, ule mnara wa maji mfupi sana, ule mnara upande walau mita 6-7, ili maji yawe na pressure ndani ya zahanati. Msiishie pale, tuone namna. Tumehangaika mno na zahanati hii, ni wakati sasa ianze kutoa huduma. Hatuwezi kuendelea kuvumilia kutopata huduma kutokea pale. Na mimi nimepanga maalum kuja Mtegu kwa sababu nataka baada ya siku chache huduma zianze kutolewa. Kwa hiyo haya yaliyobaki haya tutasukumana nayo. Ni wasukume watu wa umeme, watu wa afya waondoe itifaki zao ambazo hazina msingi ili tuanze kupata huduma. Lakini nimewaomba viongozi ndio enda nao kukagua vizuri, tukaweka alama za mipaka mapema.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bampa za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692498295 au 0694555484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.